Asante sana Chepkemoi. Tuondoke Kericho tuelekee Pwani na mayai ya kuchemsha ama kwa lugha ya mtaani mayai pasua ni mlo uliopata umaarufu kwa Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za humo nchini. NTV Mashinani iliongea na Wakenya kutoka jiji la Mombasa kufahamu jinsi ambavyo mlo huu unawapa mkato wa kila siku wauzaji, kwa wakati huo huo ama katika wakati huo huo kuwapa virutubishi wapenzi wa mlo mwenyewe. Walisema na Jurgen Nambeka.
Leo NTV Mashinani iko mitaani kutaka kufahamu kuhusu mlo mmoja maarufu ambapo mtaani wanaita mayai pasua ama ukipenda mayai tu ya kuchemsha. Tunataka kujua kwa nini Wakenya wanapenda mlo huu na kwa nini wanasema huwezi kugongewa moja. Ama ukiona mtu wa mayai unamwambia nigongee mbili. Hebu acha ni hata mimi nionje yangu nisikie inaonjaje. Asante. Tusikie Wakenya pia nayo wanasemaje.
Nimefanya muda mrefu kutoka mwaka wa 90 hadi sasa. Nasomeshea watoto na nina kwa maisha yangu kwa ufupi iko hapo. Mayai ya kuchemsha ni mazuri kushinda ya fry. Mimi niko na experience ya hii kazi kuichemsha, najua nachemsha vipi, lakini wewe utaweka maji tu uweke ubandike uchemshe. But the way mimi kuna vitu ambavyo vinachemsha mpaka ikiiva na ukiila utakujua, utasikia taste mzuri. Hali ya kwamba tu ukichemsha kwako hutasikia taste mzuri, utaweka maji. Hiyo ni siri, ni kama pin number yangu ya kazi, siwezi kukwambia.
So kila asubuhi nikiingia kutoka nyumbani mpaka nipasue moja nikule ndo niingie kazi kabla ya kunywa chai. Ikiwa yeye yani ikiwa moto venye inakuanga, mayai zake by the way zinakuanga tu poa. Si eti akuuzie mayai zile eti mbaya, eti baridi ama za jana. Mbili ama mbili sana sana.
Moja, mbili, mbili sana sana wanisa.
Na unaona hata ukikula hii unasikia tu uko poa.
There's something about the street food. You just look at the hygiene tu au venye mtu anakaa kama ni msafi and yeah, hivyo tu.
Ana pesa ya kwenda kununua chakula kama 100, 200. Sasa yai ni 20 bob. Anaona kama ana 40 bob akikula mayai mbili alafu na maji, anashukuru tu Mungu.
Wanapenda mayai. Lazima ikuwe na ladha tofauti kwa sababu ni siri ya Mungu. Ile ya nyumbani ikikuwa mtamu, sisi tutauzia nani? Lazima hii ya barabarani ikuwe mtamu zaidi ndio sisi tupate wateja. Ikibaki kama imebaki kama kidogo, una make sure unauza hizo kwanza ndio uanze zile zingine fresh. Unajua moja kama utakuwa ni kama umeonja. Kuna kijana alikuja akakula mayai 13 at once. 13 eggs. Ashambua moja moja baada ya nyingine mpaka kula 13 pieces na kachumbari.
Leo tumezungumza na wasee wanafanya hustle ya kuuza mayai na wanasema moja haitoshi, kwa hivyo ukigonga ya kwanza lazima ugongewe ya pili. Jurgen Nambeka, NTV Mashinani.
Asante sana.